Anayesoma Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu hushukisha sakina na utulivu katika nyumba yake na katika maisha yake. Ushai kujiona saa zingine una pressure, una stress, wajiona kwamba there's too much, you can't handle things. Kitu wahitaji katika hali kama hiyo ni sakina, Allah kuletea utulivu. Na Allah amejalia kwamba hii Suratul Kahf ni sababu ya mtu kupata sakina, kwa ushahidi wa hadithi Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, hadithun sahih. Asema Bara ibn Azib, qaraa rajulun al-Kahf fi dari dabba, asema kuna mtu katika masahaba mmoja wetu aliyesoma Suratul Kahf nyumbani kwake, na yule mnyama akawa yakuwa ni mwenye kusogea, hapate utulivu. Kisha akiangalia kwa nini farasi, wajua farasi akikuwa irritated anakuwa ni mwenye kunyosha maguu na anakuwa ni mwenye kutoa sauti. Kila akisoma Suratul Kahf, yule akiwa nyumbani na yule farasi aliyekuwa karibu naye yukuwa ni mwenye kuwa na taharuku nyingi na fujo. Hasa asema fa idha dababatun au sahabatun ghashiyathu, kila akisoma Suratul Kahf huyu farasi yukuwa ni mwenye kurukaruka. Kwa nini? Kwa sababu farasi ameona kitu na ameona jambo ambalo si la kawaida. Asema ghafla naona mawingu yanashuka yakija pale ninaposoma Suratul Kahf. Asema nikafunga, kila nikifunga mawingu yafanya nini? Yarudi. Nikirudi kuendelea kusoma mawingu yafanya nini? Yakaribia. Asema jambo hili likamshangaza. Mwisho alipoona yule farasi wa panic na fujo, akaogopa, akaacha kusoma Suratul Kahf. Nyumbani usiku amekaa peke yake, akarudi akaenda kulala. Asubuhi ilipofika akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakarahu linnabii sallallahu alaihi wasallam, wakamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul akaelezwa yaliyojiri usiku. Ar-Rasul akawajibu, fa innaha sakinatun nazalat lilqurani au tanazzalat lilqurani, ni sakina, utulivu Mwenyezi Mungu huleta kwa, na hiyo utulivu imesababishwa na hiyo Qur'ani, Suratul Kahfi uliyoisoma. Yule farasi kwa nini alikuwa hatulii? Kwa sababu yaona mambo ambayo si ya kawaida. Lakini ingekuwa yule farasi hayupo na angeendelea kusoma, ingefika mpaka ndani ya nyumbani mwake. Ulama wakasema Suratul Kahf ni sababu ya mtu kupata utulivu na sababu ya mtu kupata utulivu na sakina.